Naam, huyu anasema nilikuwa naomba kujua hivi mtu akienda kwa shehe kwa ajili ya kisomo mambo yake yawe sawa, ili sasa huyu shekhe ila sasa huyu shekhe aombe nazi mara karatasi na vitu kama hivi. Naomba kujua visomo vya namna hiyo kweli siyo shirki au itakuwa kama ni dua iwe dua tu na sio kutaka vitu kama nazi kama karatasi? Hii nazi kwa anakwenda kupikia wa shekhe, basi mpelekee akapikie, hakuna mushkila. Lakini kwa kuna mambo mengine hakuna hizo katika sunna. Sunna dua inakuwa dua tu moja kwa moja, hakuna ubaya, japo kwa mambo mengine hakupo katika sunna. Mtu kusoma Qur'ani, aya zote za Qur'ani, ukachukua Qur'ani ukajitibia Qur'ani, haina mushkila wote. Qur'ani, majina ya Mwenyezi Mungu, sifa zake, na dua za kumwomba Allah, zote hazina mushkila wote, ikiwa ni katika kuandika, ikiwa ni katika kusoma, kuandika ukanywa ukajipaka, zote zinakubalika, hazina mushkila wote. Lakini ikiwa tena nazi sijui imeandikwa kitu gani, balaa gani, kavunjiwa wapi, njia panda, nini gani, hayo hakuna eh? Hakuna hayo. Kwa hivyo hayo utajiepusha nayo. Utafanya yale tu ambayo kwamba, na watu wengi siku hizi mushkila wanachanganya mambo, watu wengi wanachanganya madawa ambayo kwamba ni halali na mengine ni haramu. Ndio watibabu wengi wako namna hiyo. Wako ambao wanafanya visomo tu na makombe na nini, wako si kwamba hamna, lakini wengine ndio hivyo wanakuwa wanachanganya changanya, mengine yanafaa, mengine hayafai. Kwa hivyo hayo hayana kitu. Na hiyo karatasi mwenyewe kama aenda kuandikia kombe tu kitu gani, hakuna ubaya kumpa. Kama anaandikia kombe na nazi, kama aenda kupikia utampa akapikie, lakini kwa ni katika sehemu ya dawa kwa namna hiyo ya kunjwa vunjwa, sijui kanivunjia panda hizi, la hazikuthibiti. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.